Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia kila siku, kila dakika na kila muda uko na sisi, na leo tuko na bonge la exclusive interview by the way kutoka mpakani mwa Tanzania na Kenya. Na by the way tuko na kakaangu hapa. Amekuwa kakaangu siku nyingi sana, lakini leo ndio tumebahatika kuweza kumpata ofisini kwake. Na ni nini ambacho tunataka kuizungumzia, so endelea kutufuatilia. Mambo vipi brother?
Fresh.
Wengi wanakutambua kwa jina gani?
Wengi wananitambua kwa jina la P Bongo Barber Shop.
P Bongo Barber Shop. Brand ni kubwa kwenye hilo jina, si ndio hivyo eh?
Ni kweli.
Ni umeanzia kwenye barber shop au ulianzia hizi saloni ndogo? Tunataka kufahamu kitu kama hicho.
Tumeanzia chini sana. Yaani tumeanzia enzi za kunyolewa viti vya off chair na kioo kimoja. Kwa mpaka kufika hapa sio kazi ndogo.
Nimekuuliza hivyo, kuna kijana anatutazama au kuna Mtanzania au Mkenya anatutazama, anamuona P Bongo akiwa level hii, anaona tu amechipukia tu kidogo. Utupitisha sehemu ambayo umepitia.
Yaani ninaposema kwamba tumetoka mbali, tumetoka mbali kweli. Enzi za kunyolea off chair na kioo kimoja na enzi za shilingi 200 200 watu wazima, watoto shilingi 100 100.
Na ilikuwa Sirari hii hii.
Sirari hii hii. Yaani tumeanza Sirari hii mpaka kufika hapa kutengeneza jina hilo, tumeanzia chini kweli.
Kwa kijana ambaye anakutazama, mtu ambaye anakutazama, unamshauri nini kama anahitaji kuwa na biashara yoyote afike level ambayo uko nayo?
Ni kuanzia chini na uvumilivu unahitajika, asikate tamaa katika kazi anayoifanya. Yaani akianza chini itamfaa zaidi kuliko kutamani kuanzia juu. Kwa sababu unavyotuona hivyo wote tumeanzia chini na mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo ni uvumilivu tu unahitajika, na katika kitu unachokifanya basi endelea kuvumilia na uvute subira, utafika unapopataka.
Lakini P Bongo umekuwa ume maintain kwenye game muda mrefu. Moja ya barber shop ambazo zinafanya vizuri mpakani hapa. Watu wanatoka Kenya wanakuja hapa. Kenya kuna barber shop ujue hivyo. Watu wanatoka Tarime wanakuja hapa na sehemu zingine, na hawaendi kwingine ambako kuna barber shop. Wewe ni nini ambacho umekifanya?
Ni huduma tu. Unajua dawa ya biashara ni huduma na kauli. Kwa hivyo ni vitu ambavyo inatakiwa kijana yeyote yule avijue kwamba iko hivyo, hakuna dawa ya biashara.
Kwa mtu ambaye hajawahi kufika hapa kunyoa, kufanyiwa huduma mbalimbali ambazo tutazijua huduma ambazo tunazitoa. Unatoa huduma gani kwanza hapa, lakini utofauti wako wewe na barber shop zingine zote zilizopo kanda ya Ziwa, Kenya na sehemu zingine ni upi, ili yule mteja ambaye hajawahi kuja hapa aweze kuja kwa mara ya kwanza?
Huduma tunazotoa ni nyingi sana.
Kwa uchache.
Kwa uchache, huduma ya massage ipo, huduma ya kunyoa ipo, scrubbing ipo, kuosha miguu ipo. Huduma ni nyingi tu, yani huduma zile zote zinazohitajika barber shop huwa ziko maeneo haya zote.
Kwenye massage hapo mimi napenda body to body. Ipo?
Huduma zote zipo.
Body to body ipo?
Ni wewe tu.
Hii gharama yake shilingi ngapi?
Hiyo gharama yake si unajua body to body tena eh?
Sasa mimi naendaga sehemu nyingine, nataka nije hapa.
Sio kawaida, sio Body to body.
Nataka ile body to body.
Body to body bei zake zitakuwa ni tofauti sana, sio bei za kawaida.
Kweli. Sasa mbona unahitaji Bongo? Mbona unahitaji?
Body to body ni shilingi 80,000.
Na mtu anaruhusiwa kutoka au akaja hapa tu?
Hiyo sasa ni wewe uje ofisini tujadili tuone, kwa sababu inawezekana wahudumu wako wachache, haitaruhusiwa mhudumu kutoka. Lakini kama wahudumu watakuwa wapo wengi, basi tunaongea tu.
Kwenye P Bongo kuna wale vinyozi wetu ambao wanazingatia engo.
Sasa hilo hapa usiulize. Yaani hapa ndo mahala pake. Yaani ndo mahala pake hapa.
Sawa. Hebu tupe tofauti basi wa barber shop yako na zingine zote ambazo zipo Tanzania au Kenya.
Barber shop yetu wataalam tulionao ni wataalam kweli kweli, na ndio maana watu wanatoka Kenya, Kiancha, Migori, wapi, Tarime, watu wanatoka mpaka Musoma wanakuja hapa kwa sababu huduma tunazotoa ni nzuri.
Mimi naitwa King Dav Baba na ni Brandi. Nikukaribishe ambao unaendelea kunitazama. Sehemu ni moja ya kipekee iliyopoa kabisa.
Kunyoa, kupendeza, kuzingatiwa engo kabisa, lakini sio engo tu, masaji na huduma zote ambazo zinahusiana na barber shop ni hapa hapa. Tunazungumzia P Bongo Barber Shop, inapatikana Sirari mpakani tu mwa Kenya na Tanzania, gorofani Serengeti Tower. So mwambie mwenzio, mwambie mwenzio, watoto wazuri wanakuita, wapo na huduma zote nzuri zipo. Wauchiao